Afrika bara letu lina changamoto nyingi. Wanahabari tunao wajibu wa kukabiliana na changamoto tulizo nazo. Nyinyi wote ni mashahidi. Bara letu la Afrika lina rasilimali nyingi za kutosha. Maeneo mengi rasilimali hizi zimegeuka kuwa laana ya watu kumalizana, ya nchi kutotulia. Ni wajibu wa sekta ya habari kulisaidia bara la Afrika, rasilimali zetu zigeuke kuwa baraka kwa watu wetu. Tuone matokeo ya baraka ya rasilimali kwenye nchi yetu. Inauma kuona namna ambavyo tunateswa na rasilimali zetu wenyewe. Wakati umefika wanahabari tuchukue uamuzi wa kusaidia bara la Afrika lifaidike na rasilimali zake, watu wake wajivunie kuwa Waafrika, wajivunie kuwa kwenye bara lenye rasilimali za kutosha. Ukipewa hesabu ya rasilimali tulizo nazo ukilinganisha na mabara mengine, hatupaswi kuwa hapa tulipo, lakini kila mmoja wetu anapaswa kutimiza wajibu wake, na wanahabari mnalo jukumu hilo kubwa sana, kubadilisha mambo. Mambo hayako sawa. Angalia magomvi mengi yaliyopo katika bara la Afrika. Sehemu ambako kuna rasilimali nyingi ndiko wanakogombana zaidi. Sehemu ambako kuna rasilimali za ajabu za kutosha ndiko ambako watu wake wanateseka sana. Nadhani umefika wakati wanahabari tusimame, tusaidie kubadilisha mambo haya, na mimi naamini inawezekana.
Ninaamini kama tutakubaliana kwa pamoja kwenda kuandika kwa ajili ya mabadiliko, mambo mengi yatabadilika katika nchi yetu. Ni wakati ambao kila mmoja anatakiwa atambue kwamba tunapaswa kubadilika. Uandishi wa mwaka 1980 umepitwa na wakati na sasa tuko mwaka 2022.
Kwa hiyo hii ni siku ambayo inatufanya tuangalie nini kinatokea duniani, sisi tunaendeleaje, kama tuna matatizo kama ulivyoona tunamwambia Mheshimiwa Waziri pale kwamba eneo la sheria tuangalie tutakavyofanya marekebisho, na kweli na yeye amesema kwamba tutashirikishana, tutafanya marekebisho mpaka tuhakikishe kwamba mazingira ya kufanya kazi yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hii ni siku ambayo ni ya kupitia utendaji wetu, kuongeza, kupunguza, ili kuonesha kwamba kuonekana, kutafuta jinsi ya kuboresha mazingira ya kufanya kazi.
Pale penye rasilimali nyingi ndiko kwenye migogoro ilipo mikubwa sana. Kwa hiyo ni sisi jukumu la vyombo vya habari kuhakikisha kwamba tunazitangaza rasilimali zetu, lakini tusikubali vyombo vyetu vikatumika kuwa chanzo cha kuanzisha migogoro kwenye jamii. Hili ni tatizo kubwa. Kwa mfano tunaona DRC Congo kule, tunaona sehemu mbalimbali katika Afrika.
Ni wakati umefika sasa wa sisi wanahabari katika kipindi hiki cha kidijitali kutumia kalamu zetu, kutumia kile ambacho tunaweza kuwahamasisha wananchi wa bara la Afrika. Kwanza wajitambue, wajue kwamba hizi rasilimali ziko kwa ajili yao, kwa hiyo tuzipiganie. Tuepuke zile hila za watu ambao wanataka kutugombanisha ili wapore rasilimali zetu.